Yes bwana, ni wananchi Supu Day hapa Jangwani kwa wananchi kabisa, ambapo kama unavyoona hivi nyuma yangu ni sherehe ama ni burudani ambayo inatolewa, lakini pia wananchi wakiwa wamepanga foleni kabisa kuhakikisha leo wanapiga supu na chapati zao, supu na chapati zao. Wananchi kama wananchi leo unaambiwa ni kusherekea zile 5G kama 5G, lakini 5G hizo zinakuwa na chapati, maandazi, vitumbua na pamoja na supu. Wale ng'ombe ambao wameambiwa kwamba ni wa Yanga baada ya 5G, leo hii hapa ndio wananywewa na wanachinjwa kama kawaida. Niko na mwananchi hapa ambaye amekuja kushuhudia Supu Day. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Kama kawaida.
Mbona mzuka?
Sana tu.
Mbona hauna supu?
Ah, supu saa hizi.
Bado mapema.
Mapema tu asubuhi tumeshakuja tumeshapiga supu chapati zetu mbili mbili, fresh tuko vizuri kabisa.
Wale ng'ombe wote wamechinjwa baba.
Ah, wote wamechinja na wanayanga tunaona wanafurahia hapa na wako kwenye foleni.
Unahisi wale ng'ombe wataotosha wananchi wote wa Dar hapa?
Tosha, wanatosha, wanatosha kabisa. Wanatosha kabisa na wanatosha wanakuja kupiga. Yaani
Kama kuna watu kwa bado wapo nyumbani waje, yani hapa ng'ombe hapo wa kutosha, nyama zipo za kutosha, tumekula nyama kama ngumi.
Wewe supu unaionaje, imenona?
Yaani sisi tunaondoka zetu mimi na mwanangu. Supu imenona, sio mchezo, ni mapema tu tumekunywa supu tumeondoka. Sasa tunaondoka mimi na mwanangu tunaondoka.
Bwana, wewe kwenye supu ulikuja na chapati ama na vitumbua?
Tumepiga sisi, mimi na mwanangu tumekula chapati 10. Mwanangu kala 5, mimi nimekula 5.
supu chapati.
Chapati 10.
Na supu vibakuli vingapi umepiga?
Kama kawaida.
Wewe supu vibakuli vingapi umepiga supu?
Supu bakuli mbili tu lakini zamana. Supu bakuli mbili lakini zamana.
Ng'ombe kanona.
Ng'ombe wa maana babu. Yaani wewe unabungunya, sio unatafuna na mungunya basi.
Bwana, poa poa sana. Hii ni baada ya kumchapa ama kumtandika ama kumsulubu mnyama 5 kama 5G ambazo ni za mwaka na ambazo hazisauliki. Niko na wananchi ambao wamekuja hapa kwenye foleni, lakini inaonekana foleni kubwa. Mambo vipi?
Salama boss.
Shwari.
Fresh.
Inakuwaje mbona kama foleni kubwa fulani hivi? Utafika kwenye supu kweli?
Utaratibu wa supu tunafika. Supu ipo ya kutosha.
Umekuja saa ngapi hapa?
Na kama nusu saa.
Kama nusu saa. Na una uhakika wa kupata supu?
Supu napata. Napata.
Labda kwa nini umejitoa kuja kuchukua supu yako leo hii hapa Jangwani? Kwa nini?
Nimekuja kwa sababu timu yangu ya Yanga Africa inanipa raha.
Nakupa raha.
Inanipa raha.
Wanasema kwamba mmewapiga tano ndio mnakunywa supu kweli?
5G.
Vipi tena?
5G.
5G. Bwana, wananchi kama unavyoona hivyo wanajisogeza kwenda kupata foleni, lakini pia kujisogeza karibu zaidi kwenda kupata supu. Wanasema supu ipo, supu ni nyingi, ng'ombe ni wengi, vichwa vya kutosha, supu ya makongoro, supu ya kichwa kama kawaida hapa hapa Jangwani. Sio mchezo. Hii hapa ni supu wananchi, Supu Day. Mimi naitwa Mwana wa Tanga 007 pale Instagram unaweza kunifollow, lakini pia unaweza kusubscribe pale YouTube kwetu kama Mwana Africa TV. Tuko Jangwani live kabisa na wananchi kwenye 5G kwenye Supu Day. Wananchi Supu Day. Lakini pia tuko na mama yetu fulani hivi ambaye pia amekuja kwenye Supu Day. Mama, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Shwari.
Shwari.
Sija kwenda kwenye foleni ya Supu Day, upo katikati. Kwa nini?
Mimi nilishachukua supu na nikanywa, kwa hiyo sasa hivi nimeangalia tu.
Ulikuja saa ngapi asubuhi hii hapa kwenye supu wananchi Supu Day?
Mimi nimeingia saa 3 hapa.
Toka saa 3 ukapata supu yako.
Nikapata supu yangu.
Kwenye supu ulizingatia kuja na nini ile kitafunwa? Chapati, vitumbua, andazi.
Chapati. Maana tuliambiwa tuje na chapati 5. Kwa maana mimi nilikuja na chapati 5. Mimi nikaja na chapati zangu.
Supu unaionaje? Umenona?
Tena sana. Sana, supu ni nzuri.
Wale ng'ombe walikuwaje? Wale ng'ombe wa kisasa kweli au wa kienyeji?
Hao ng'ombe ni wa kienyeji, sio wa kisasa. Yani kuna watu tuseme ni kama mchanganyiko yani. Lakini ng'ombe wetu hapa Desamu huwezi kufaunisha na wa kijijini. Ng'ombe wa kijijini wanakuwa wanatumia majani ya asili. Ng'ombe wa hapa wanatumia majani yale. Hatua itakayofuata nyingine tunakula pilau. Na kwa jina naitwa Bella Dasani Nchimbi.
Kwa jina nani? Mwananchi halisi kabisa.
Mwananchi halisi.
Kindaki kindaki.
Yaani nikisikia kama niko kwenye maji vile. Afu nimekuja na mvua yangu atokea Mbagala Sabasaba.
Bwana, neno la mwisho kwa msemaji wa Young African Ali Kamwe.
Neno la mwisho kwa Ally Kamwe namwambia we mtoto wewe. Yaani awamu itakayokuja akipiga kula nyingine, mimi nitatamani awe masanduku 12, yani nimwekee kula hata 120 nikiruhusiwa. Yani huyu mtoto yani acha tu kwa kweli. Sisi wazee kama sisi si kawaida. Alafu pale katutangazia, katuambia wenye kadi kuna punguzo. Sasa sisi tuna kadi zetu. Tunakuja kwenye mechi ile ya kuingia kile ametoa 5,000 5,000. Kwa wale kuna punguzo la 2,500.
Yaani huyu mtoto acha sana.
Haijawahi kufanyika.
Haijawahi kutokea hii. Haijawahi, ndo mara ya kwanza kwa mimi katika mpira sijawahi kusikia, ndo naona sasa.
Kwani Simba hawawezi kufanya mambo kama haya?
Simba wanaweza, tunajua kujipanga tu, mipango wanaweza.
Mipango bado.
Mipango bado wanaweza.
Unamwambiaje Ally Kamwe kwa kuandaa jambo kama hili?
Ally Kamwe yuko vizuri, yani kifupi sema uongozi mzima wa Yanga sasa hivi wako vizuri. Wako vizuri. Utaratibu wao mzuri.
Utaratibu wanafanya, wanapiga nyingi.
Wanaupiga mwingi kama timu yenyewe inavyoupiga vile.
Kwa yani viongozi wanapiga mwingi kama yani kama timu yenyewe inavyopiga mwingi.
Timu yenyewe kama wenyewe.
Timu ambazo amini katika vikosi ambavyo vimepita miaka yote na kikosi cha mwaka huu unakionaje na uongozi wa mwaka huu?
Yaani kifupi naweza nikasema kikosi cha mwaka huu pamoja na kocha. Kocha mwaka huu tumempata.
Nyinyi mkifungwa goli ngapi mnaweza mkamfukuza kocha?
Kocha labda tufunge zaidi ya mechi mbili ndio tutamfukuza kocha.
Goli ngapi ngapi?
Na tutaangalia labda idadi ya magoli kuanzia 5 kama hiyo walivyofungwa watani zetu.
Labda kila la heri.
Poa.
Shwari.
Mbona kama mmekusanya masufuria supu imeisha nini?
Kama kawaida.
Nyinyi ndio wadau wenyewe ambao mmeandaa supu.
Yeah.
Bwana amechinja ng'ombe wangapi?
Mimi nilikuwa
Ng'ombe watano, ng'ombe watano, ng'ombe watano.
Na wameisha wote.
Na wameisha.
Lakini bado watu wapo.
Hiyo ni kawaida, watu lazima wawe wengi, kawaida. Wananchi ni wengi sana, yani unajua? Wananchi ni wengi sana, hawezi kunini yote hawa.
Bwana unavyoona kigari hiki hapa kimebeba masufuria zaidi ya matatu, lakini wanaambiwa kwamba supu kule chini bwana imeisha, lakini pia watu wako kwenye foleni pale wanasema kwamba wenyewe supu na wananchi ni wengi zaidi ya wale ng'ombe, au vipi?
yeah, sasa wananchi
Bwana unawaambiaje sasa wananchi ambao wamekosa supu?
tupo pamoja kama sisi tumepata, wote wananchi nao wamepata, tumradi tulizike pamoja, tumeruka wote, tumefurahia fresh.
Isije kama mmebeba nyama fulani kwenye masufuria, inatokeaga hii mwanangu.
Hebu angalia kwanza.
Isije kama bwana wamebeba wanapeleka nyumbani hawa. Mzee wangu imeisha hii.
Kuna jambo?
Hamna jambo mwanangu. Da, nyinyi mmetisha sana mwanangu.
Usiogope.
Bwana kila la jina nani?
Hamim.
Amimu. Jina nani mwanangu?
Musombo.
Hauna jezi mwanangu, lakini kwa nini sasa?
Hiyo unajua mvua zinanyesha, si unajua jezi imeloa. Imeloa.
Bwana kila la mwana mwenyewe.